Amina alikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji bora maarufu wa mifugo. Lakini maisha ya kijiji chake yalikuwa magumu. Wazazi wake walikuwa wakulima maskini na Amina alijua kuwa hakuna njia rahisi ya kufika malengo yake. Alijitahidi kufanya kazi kwa bidii, akichunga ng'ombe na mbuzi, huku akisaidia familia yake. Siku moja alikubaliana na mzee wa kijiji ambaye alikuwa na mifugo mingi kuwa atamfundisha jinsi ya kuchunga na kuwa na mifugo bora. Alikuwa na shauku kubwa ya kujifunza, lakini alijua kwamba njia ya mafanikio itakuwa na mitihani mingi. Mara ya kwanza alikubaliana na mzee ili akamfundishe kuhusu malisho bora na jinsi ya kutunza mifugo. Lakini walikubaliana na changamoto katika safari ya kutafuta malisho bora kwenye milima. Alikutana na mabadiliko ya hali ya hewa ghafla. Mvua kubwa ilinyesha kwa nguvu, ikafanya miteremko kuwa na utelezi na migumu kupita. Alijikuta akiteleza mara kadhaa, akigonga mawe na kudondoka. Ilikuwa ni hali ngumu na alijua kuwa kurudi nyuma sio chaguo. Amina alijua kuwa anapaswa kupambana na mazingira magumu ili kufika malengo yake. Aliamka, akajikokota, akakutana na changamoto nyingine, kukuza mifugo yake ili iwe na afya nzuri, lakini aweze kujifunza kuwa uvumilivu, uangalifu ni muhimu. Alijifunza kuwa kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kuathiri mifugo yake. Akajua namna ya kutibu kwa kutumia dawa za asili kutoka kwa mzee. Baada ya miezi mingi, jitihada za Amina, alipata mafanikio, alijivunia kuona mifugo yake ikikua na kuwa na afya nzuri.
Mwisho.
Huku akikusanya fedha kutoka kwa kuuza maziwa. Hata hivyo, alikumbana na majaribu makubwa zaidi. Siku moja, kundi la wanyama waharibifu walivamia familia yake na kuchukua baadhi ya mifugo. Alijua kuwa hii ilikuwa ni mitihani mikubwa. Alikuwa na chaguo la kulia na kukata tamaa, lakini alikumbuka maneno ya yule mzee ambaye alimwambia kuwa muda wote wa shida utakuja, lakini sharti awe na moyo imara. Amina alijua kuwa maisha hayakuwa rahisi, lakini alijivunia kumaliza mitihani yote aliyoipata. Alikuwa ameshapitia changamoto kubwa, lakini aliona kuwa kila maumivu na kila shida ilikuwa ni sehemu ya safari ya kumfanya kuwa mtu bora. Baada ya kurejesha mifugo yake, alikubaliana na mzee kuwa atajitolea zaidi katika kufundisha vijana wa kijiji chake kuhusu kilimo na ufugaji bora. Siku moja Amina alikuwa akichunga mifugo milimani, alikumbana na tatizo lingine. Aliona kwa mbali kivuli cha mnyama mkubwa kikielekea kwenye kundi lake la mifugo. Alikuwa ni simba ambaye alikuwa amehamia milimani kutokana na ukame ulioathiri maeneo ya chini. Simba huyo alikuwa na njaa na Amina alijua kuwa kama hakuwa makini mifugo yake ingekuwa hatari. Amina alikumbuka kwamba alikuwa amezoea kupambana na changamoto na kwamba alipaswa kuwa na mbinu nzuri. Alijua kuwa kukimbia simba huyo ilikuwa ni hatari, lakini pia alijua kuwa ilikuwa ni muhimu kumlinda mali na familia yake. Aliamua kutumia hekima na ujasiri aliojifunza kutoka kwa mzee wake. Alikimbia kwenye mti mkubwa na kukata matawi yake kwa haraka. Aliyavunja matawi makubwa na kuunda sauti kubwa ya kishindo ili kumfanya simba huyo kuhisi tishio. Simba aliguswa na sauti na alijua kuwa alikosa njia ya kumvizia. Aliamua kuondoka na Amina alijua kuwa kashinda tena. Hakuwahi kuona maishani mwake kuwa na majuto au kutaka kurudi nyuma.
Mwisho.
Aliweza kumiliki roho yake. Alimwambia simba, usiingilie tena, nitapigania kwa njia zangu. Lakini hii haikuwa mwisho wa mitihani.
Amina alikumbana na ugonjwa wa ghafla ulioathiri baadhi ya mifugo yake. Alijua kuwa changamoto kubwa ilikuwa mbele. Alianza kufanya utafiti wa kina. Alijua kuwa kilimo cha kisasa kilikuwa ni bora ya kulinda mifugo. Alianza kutumia mbinu za kisasa kama vile kulima majani ya chakula bora kwa mifugo na kutumia tiba ya kisasa. Katika miezi michache mifugo yake ilianza kuimarika na kupona kutoka kwa ugonjwa. Amina alijivunia kuwa kazi yake inazaa matunda. Alijua kuwa kila mitihani aliyoipitia ilikuwa ni sehemu ya kujenga misingi thabiti wa mafanikio. Katikati alikuwa Amina, alikuwa kiongozi wa kijiji, alikuwa ni mfano wa kuigwa. Vijana wa kijiji chake walishawishi wenzake kufanya kazi kwa bidii, kuwa na maadili juu ya kupambana na changamoto za maisha. Amina alifundisha kuwa hakuna mafanikio bila juhudi na kwamba kila kitu kinahitaji uvumilivu na ushirikiano. Mzee wa kijiji alijivunia sana kuona Amina akiwa kiongozi katika jamii. Alijua kuwa Amina alikuwa amefika kiwango cha juu cha hekima na ustadi. Aliendelea kumfundisha zaidi kuhusu urithi wa kijiji na kwa pamoja walijenga mifumo bora ya kilimo na ufugaji. Kijiji kidogo kilianza kuleta maendeleo makubwa na watu walijivunia kuona kuwa Amina alikuwa mstari wa mbele katika kuboresha maisha ya kila mtu. Miaka mingi baadaye, Amina alikumbuka safari yake ya maumivu, mafanikio, aliendelea kumtunza mifugo yake na mafanikio makubwa. Lakini alikumbuka kuwa kila changamoto aliyoshinda ilimfundisha jambo jipya. Alijua kuwa mtu mwenye moyo imara na roho ya kupambana, hata anapokutana na shida atakumbuka ushindi. Amina aliishi maisha ya furaha na mafanikio, akiwa na familia nzuri na akiwa na shukrani kwa kila hatua aliyopitia. Alijivunia kuwa alikubali kila mitihani ya maisha. Alijivunia kuwa aliweza kumiliki hatima yake kupitia ugumu wote. Aliweza kutimiza ndoto yake ya kuwa mchungaji maarufu na kwa njia hiyo aliweza kuwasaidia wengi wengine katika jamii yao kufikia malengo yao na kuwa na maisha bora. Amina alijua kuwa mafanikio yake hayakuwa tu ya kwake mwenyewe, bali yalikuwa ya kila mtu aliyekutana naye katika safari yake. Alijivunia kuwa kijiji chake kikiwa na maisha bora, watu hufurahi na kushirikiana na kusaidiana. Aliendelea kuwa kiongozi mwenye maono ya kujivunia kuona vijana wengi wakijivunia kazi za mikono na kujitolea kwa jamii. Alijenga shamba kubwa la mazao ya kilimo ya kisasa na ufugaji, ambao alimfundisha vijana wa kijiji jinsi ya kutumia teknolojia katika kilimo. Aliwasaidia vijana wakiwa na ndoto kubwa za kuwa wakulima bora na wafugaji, akiwapa maarifa kuhusu kupanda mazao bora, kuboresha mifugo na kutumia rasilimali za kijiji kwa njia endelevu. Aliaminika kama mfalme wa kilimo na aliishi kwa upendo, heshima kutoka kwa kila mtu. Mzee aliishi kijijini alikuwa akimwambia Amina kila mara, "Utaleta nuru kwa wengine, nuru yako itang'aa zaidi." Amina aliona kuwa maneno haya yalikuwa na maana kubwa, kwa kuwa kila alichofanya kilikuwa ni faida ya jamii nzima. Haimaanishi kujenga mifumo ya elimu kwa watoto, akijua kuwa elimu ilikuwa ufunguo muhimu za kubadilisha maisha ya watu. Alianzisha vituo vya elimu vya watoto wa kijiji chake na vijiji vingine vya jirani. Aliwashauri wazazi kuwa maono ya mbali kuhusu mustakabali wa watoto wao. Amina aliona kuwa maisha ya kijiji yalikuwa yakibadilika kwa haraka.
Wakulima wafugaji walijivunia kilimo kwa kisasa. Alichokuwa akiwafundisha, mifugo yao ilianza kuwa na afya bora huku vijana wengi wakifanya kazi kwa ufanisi. Vituo vya elimu vilikuwa vimeanzishwa na watoto wa kijiji walikuwa wamepata elimu bora, wakiwa na ndoto kubwa ya mustakabali mzuri. Hata hivyo, ingawa Amina aliona mafanikio, hakusahau masuala ya kihisia. Alijua kuwa kila mafanikio anayopata yalikuwa na gharama. Aliendelea kukutana na changamoto za kimihemko za kulea familia yake, kumtunza mama yake mzee na kuwa mama mwenye watoto wanne. Alijua kuwa mama alileta mitihani ya kupelekea lakini mitihani ya kipekee, lakini aliishi kwa mapenzi na maumivu. Amina alijivunia kuwa mama wa watoto ambao walijivunia kufanya kazi na kusoma kwa bidii. Aliwafundisha kuwa elimu na kazi ni silaha kubwa katika maisha na aliwapa mfano mzuri wa maisha yenye maadili, juhudi. Alihakikisha kuwa watoto wake wanasoma na kuendelea na masomo ili aweze kuchukua nafasi yake katika kijiji na kuendeleza maono yake. Mara kadhaa Amina alikumbuka safari yake ya maisha ambayo aliipitia, maumivu alivyovumilia na ushindi aliopata. Alijivunia kuona maisha ya kijiji chake yanabadilika na kuwa bora.